Nisikilize dume la pwani, humu ndani mimi sitoki.
Hebu sikilize basi mpenzi wangu, nisikilize kwa makini. Mimi tayari nilienda kwa babayo mdogo, amenielezea vizuri kabisa mila zetu na taratibu zetu. Hata wewe pia mtoto, dini waijua, mila wazijua, taratibu wazijua. Ba mdogo yu sahihi kabisa. Hata mimi mwenyewe tu yawezekana shetani labda aliniingia pale nikakengeuka, nikazitupa mila mie, nikaacha kondoo, nikatupa jongoo na mti wake. Lakini sisi kiutaratibu wetu mamangu, tayari si nishafanza vitu vingine, barua nishatoa, kifunga uchumba nishatoa, baadhi ya sehemu ile ya mahali tayari si tayari nimetoa. Wewe rudi nyumbani mamangu, eh? Kama waenda kwako pale, waenda kupumzika, au labda waenda kwa ba mdogo kukaa, mie niendelee kufanza taratibu zote ambazo zinahitajika vile vile kama dini inavyosema mpenzi wangu, au wazazi wetu wanavyohitaji. Alafu sasa swala la ndoa laja, ndio twaja kukuchukua. Unajua sisi kwa dini yetu ndoa tena twaja kufunga ukeni kule, ndio twaja kufunga. Sasa wewe waja kuishi hapa tayari yaonekana kama nimekuhalalisha, hata yani kitaratibu ya sio nzuri. Wanaelewa mamangu? Kwa hiyo nakuomba please, chonde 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 chonde.
Nisikilize dume la pwani, narudia tena kukuita jina lako mara ya pili. Nikiutoa huu mguu wangu humu ndani, hutoiona sura yangu tena.
Toba.
Hata uende sijui kwa baba mdogo, kwa mama mkubwa, sijui kwa shangazi, hutouona huu mguu tena humu ndani. Si unataka nitoke? Si unataka nitoke?
Mwanakondo mpenzi wangu, hebu kwanza hebu elewa basi. Mbona unataka kunifanzia hivyo, unataka kuumiza mtima? Mimi lengo langu wala si baya. Ukajaribu kuelewa. Wazazi pia mbona wasisitiza hili swala? Lakini sasa wataka yani kunifanya mimi nikae niwe nawaza wewe kwenda huko. Mimi sina tabia labda ukienda huko eti kusema nitakuwa tayari nimekutelekeza. Hapana, wawa wangu tu wa milele wa kufa na kuzikana. Ila ninachotaka ni hapa tu kupata nafasi, Mwanakondo mpenzi wangu. Vumilia tu, nenda. Yaani siku mbili tatu mimi tayari nitakamilisha hili jambo. Tufunga ndoa sisi.
Hivi unanielewa unielewi? Kwa hiyo wewe unawasikiliza wazazi wangu na haunisikilizi mimi.
Nakusikiliza vile vile mpenzi wangu.
Ila mbona unafanya maamuzi ya wazazi na sio maamuzi yangu mimi?
Nakusikiliza.
Mimi nimesema humu ndani sitaki kutoka. Humu ndani mimi ndo ninayeolewa na mimi ndo ninayesema.
Sasa mpenzi wangu hapo ndio kikubwa kabisa, unataka wataka nini?
Nataka nibaki hapa.
E Mungu wangu, kitu gani kinanitokea mimi? Mbona namkosa kila nikimwinda? Nimepewa dawa, nimelivagaa badala ya kuoga, mmekaoga mke.
Bwana Kondo, mimi mpaka nakufuata kuja kutaka kuzungumza na wewe kwa sababu nimeona kitu ambacho kinaleta sintofahamu. Yule ni mume wako mtarajiwa na mna shauti, yani mnashindana, wewe unaongea na yeye anaongea, kwa zile sauti sasa zinakingana, yani mnashindwa kuelewana. Na kiukweli jinsi mimi ninavyokujua wewe Mwanakondo, toka katika familia yako ni watu fulani hivi ambao waelewa, na wewe pia ulikuwa ni binti mtiifu, mwenye kusikiliza, mwenye upendo na mwenye kuleta amani sehemu yoyote ambapo kutakuwa na shari. Lakini leo nimestaajabika sana kuona kwa mwanaume ambaye anataka kukuoa, yani mtarajiwa wako unabishana naye, utaki vile inavyotakikana kuwa,
Hapo ndo pananichanganya. Masharti ya mganga kanambia nsiame mpaka jambo liwe sawa. Linakuwa sawa lini hili jambo? Na mwanamke alivyo, ishara zote ni za kunipenda, na akinipenda mume wake lazima atajua. Akijua atanifanya nini? Ya Rabbi, toba. Hui hai ehe.
kwa sababu kisheria, kidini, na tamaduni zetu ni kweli anachokiongea mume wako, wewe unatakiwa ustay kidogo, alafu maisha mengine yaendelee baada ya ndoa na kila kitu. Si unatakiwa uje kukaa pale, si ndio hivyo?
Umemaliza?
Sijamaliza, nazungumza. Nimeona kitu cha ajabu. Ndio maana nataka ni ku encourage ili uingie katika feedback ambayo mimi naitaka. Sasa sijui chanzo nini au kipi kiburi kinachokufanya wewe uweze kuzungumza juu ya mume wako. Nini hasa? Nataka kujua shida. Shida. Shida nini?
Yaani muda wote unazunguka kama unatoa mahubiri, kumbe ulikuwa unataka kujua shida nini.
Yes. Yes, of course.
Unataka kujua shida nini.
Yeah. Ni kukusaidia.
Utajua.
Nataka nijue.
Utaijua.
Dume la pwani. Mwenye nyumba. Mzee. Oha.
Wewe nani bwana wewe hiyo mlango?
Wewe ina maana sauti yangu hujui bwana, hebu njoo.
Wasemaje?
Njoo tuongee bwana.
Wewe unataka nini sasa hivi? Mchana watu wapumzika bwana.
Wewe njoo nje tuongee. Nyangi hapa nina full package. Nyangi nimekamilika full package. Unajua wewe bwana mkubwa, unaweza ukaniona kama mimi nina makosa. Lakini kuna vitu vingine si vijukuu vya Mtume. Kuna mambo yanatokea, unayaona yamenyooka tu hivi hivi na anahitaji ushahidi ili mtu uweze kuwa salama. Hapa nimekufuata, nataka nikupeleke sehemu ukajionee mwenyewe. Nikikuelezea hapa hutaamini, ila nifate.
Wewe usikiliza bwana Mkojani. Mie mambo ya kimbea mbea ya kiunafiki nafiki mimi tabia hizo sina. Mie wala sitokei huku nyanda za juu kusini. Kusema labda uniletee habari zako hapa za kinafiki na kujua vizuri wewe. Kwa sababu nishakupa onyo, nishakupa alert. Sasa ukuja tena hapa kunifuata wataka kunitoa sijui mpeleke wapi. Mie hivyo sina. Na wewe siku zote nakuambia mfuasi wa hapana usimvizie. Mfuasi unatakiwa unamualert jambo. Sasa hapa nakuambia baba, changanya mbaliga zako nenda kajiandaa na mpango wako.
Wewe mbona unanichanganya? Oya wewe, twende ukaone.
Na kuchanganya nini wewe bwana? Hebu tulia sasa.
Twende ukaone.
Tulia kwanza. Tulia.
Twende bana.
Kaona nini sasa?
Wewe twende ukaone huko huko surprise yako. Hivi unavyozidi kujiongelesha hapa unapoteza ushahidi, nitakuja kuonekana mnafiki.
Surprise.
Twende ukajionee mwenyewe, macho si unayo baba. Twende ukaone surprise.
Nikienda huko kama jambo lenyewe la wasio la maana, baba tutakorofishana huko huko.
Yaani ili uwe na moyo. Yaani ili wewe unatakiwa uwe na moyo, uwe mvumilivu. Twende. Twende bwana. Mimi mtu mzima bwana. Watu wamejaa kwenye mfumo. Kiugua kabisa.
Mwanakondo.
Jina langu.
Unasema yani kwamba mimi mume wako Mkojani bora Mkojani kuliko mimi na mume wako katika ile nyumba.
Kumbe umesikia vizuri, nilijua labda napata tabu ya kuanza kukuelekeza tena upya.
Serious? Serious bado kabisa unasisitizia kwamba ni kweli yani pale ndani kwenye ile nyumba Mkojani ndio bora kushinda sisi wote. Na si ndio mia mia juzi juzi tu. Mdomo unaumba. Hii nimejichanganya nini?
Hivi wewe kwa akili zako timamu unavyoniona mimi nikapige kelele zote za kubaki ndani ya nyumba ile kwa sababu ya nani?
Hey.
Eti dume la pwani?
Hey.
Wala si dume la pwani. Nabaki kwenye ile nyumba kwa sababu ya Mkojani, my heart.
Toba alabi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe na Mkojani mna mahusiano?
Alo baba, wanisumbua wanipeleka wapi tena? Mbona malalamiko hivi baba? Nini?
Wale pale. Au nimewafananisha? Yule si mkeo yuko pamoja na yule bwanyenye.
La.
Kwa hiyo hapo utaamua unasafirisha au unazika hapa hapa. Hilo ni lwako. Kama utataka niwe shahidi wako mahakamani, nibaki. Kama utapambana na wanasheria, wewe nenda mwenyewe.
Narudia tena kukuelekeza, niwe na mahusiano na Mkojani, nisiwe na mahusiano naye, tambua kwamba wewe haikuhusu.
Ablogojo.
Mweupe.
Hey!
Wewe unataka mimi nikufanzie nini labda uweze kunielewa? Mbona sasa hivi tunaona sasa kama twapitiliza? Maanake mwanzo ilivyokuwa waja wanidanganya hivi. Sasa hivi tena nakufuma tena hii mara ya pili. Wewe na mke wangu kila siku mwa kichocholoni. Alafu stori za wanyingi, wanaletea habari kibao. Wanalalamika kama taila. Mweupe kweli?
Sio kama nakuona taira. Unajua usilolijua sawa sawa na usiku wa kiza.
Usiku wapi sasa hivi mchana na nimekufuma hadharani wananiambia tena habari za usiku.
Sawa, umenifuma, lakini nipe nafasi mimi unisikilize kitu cha ukweli nikuelekeze.
Utanipanga tena? Wallahi sina muda huo mie wa kupangwa.
Sikupangi. Sikupangi. Mimi nilikuwa naongea na mke wako vitu vya maana sana. Umeelewa bwana? Labda nikurudishie nyuma kidogo kwenye story. Yule jamaa mimi na yeye nakwambia ukweli sasa. Mimi na yeye tulishakupangaga nyumba moja. Unaelewa? Kwenye ile nyumba tulikuwa tunagombanaga kwa sababu mimi na yule bwana tulikuwa tunalipiziana ubaya kwa ubaya. Sasa hii hapa anayotengeneza yeye kunifanya mimi kama nionekane mbaya, lakini yeye ndo mbaya, yule ndo anahusika na mke wako, sio mimi.
Wanichukuliaje hapa yani?
Sina nachokuchukulia na kuelekeza.
Yaani
Babu jinga inama ufikiri.
ndo misemo yako hiyo, mimi nishaelewa na najua kikulacho kinguoni mwako.
Mimi
Wewe hapo. Sikiliza nikwambie bwana Mweupe. Hapa ninapoona sasa tunapoelekea tutakuja kukatana mapanga.
sasa ukatana mapanga.
Tulia sasa.
Mimi popote twende na kuelekeza ukweli.
Twende tukafanyeje sasa?
Tumuite pale Mkojani, huyu hapa mkeo na wewe mwenyewe uwepo. Uone kitu gani kitatokea.
Wewe kila siku waifanya, yani mimi akili yangu haichezea. Wewe nipa sijui unasemaje, unavuruga akili. Wewe jiangalie vizuri Mweupe. Mimi hakuna sichojua, naelewa mbivu naelewa mbichi. Mke hauma, takuja kutoa na roho mchana mchana aisee, wallahi nakwambia.
Mimi hayo yote nayaelewa. Na unajua toka mwanzo mimi niko upande wako. Kuna siku mimi nimetoka against with you.
Hiyo ndo naijua sasa. Watumia mbinu za kunipanga na waniona mimi kama tahila kwa sababu unajua ukinijaza maneno najazika. Sasa ndo leo tena wataka kuniletea hivyo. Mweupe sikiliza, wewe nataka kugundua wewe snitch.
Mimi sio snitch, kana mke wako ongea naye vizuri.
Wewe snitch. Siwezi kuongea naye wakati mimi nakuona wewe.
Kuna jambo linaendelea wewe hujui.
Nakwambiaje? Tikiti bovu likiwa shambani kwako walitoa na muuguzi nani wasema nini donda la kichwa, muuguzi wake mkono.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi ndo mkono.
Wewe ndo mkono, mi gondo.
Ehe. Waelewa mwenyewe, lakini sitaki usnitch.
Haya. Sawa.
Mweupe wallahi wa billahi nakuambia kirudi nyumbani kusanya kila kilichokuwa chako. Hepa, sitaki kuona kwenye nyumba yangu waama.
Niondoke.
Sasa wang'ang'ania kwa babayo pale. Kwa babayo.
Sasa niondoke kwako sasa hivi mimi jamani.
Nakupa kodi yako. Nakupa kodi yako, yani vyovyote vile liwalo na liwe. Ama nilikuwa nakuona mtu wa maana sana kumbe hamna lolote.
Mimi niondoke nyumbani kwako kwa sababu mambo ya kijinga.
Hey, ya kijinga wewe kumuita mke wangu vichocholoni kila siku.
Sio mimi kumta kichochoro. Kuna uchochoro gani pale? Nyumba si nyuma tu ya nyumba pale naongea naye. Si wewe mbona ulikuwa mnaongea pale? Mimi nakumshauri, mimi ndio nataka kunifukuza.
Kwani usiongelee nyumbani pale? Hao wataka kumshauri mimi nisikae pembeni, wewe ukae pembeni pale wampa ushauri. Kwa nini wewe kila siku ushauri waenda kupeana kwenye vichobingo tu? Ama baba.
Unanikosea. Na sawa.
Ama yeye.
Ila unanikosea.
Hakuna lolote hama. Nakwambiaje? Pale utahama. Na kama ukigoma kuhama, mimi nakwambia siku wajikuta pale umelala, asubuhi wajikuta bichi. Tena wanyama kabisa, bichi walala.
Mimi
Na vyombo vyako vyapangwa pale. Hey. La nasuma kawe.
nayo jamani nifanya mimi ubaya sana. Hii noma hii. Yaani kapindua kabisa meza namna hii chapo ni ngoma imenigeukia mimi, au sio? Mimi siwezi kukubali.
Ubaya wenu meutaka wenyewe, sasa mwaiona hondo, mwafunga milango. Ubaya wenu meutaka wenyewe, sasa mwaiona hondo, mwafunga milango. Oh, oh mama, oh baba, oh dada, oh kaka,